Habari wapendwa, natumai mko poa, wagonjwa poleni, wazima tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni tuendelee na sehemu ya 3 ya simulizi yetu ya Pastor Mick. Sehemu iliyopita tuliishia ambapo Michael ameambia wazazi wake kuwa anataka ende akasomee upadre, na wazazi wake wakaeni hawataki kusikia. Ndio tukawa tunajiuliza, je, watakubali? Ataweza kuwashawishi? Karibuni tuendelee. Nitoka pale kwa hasira, nikaelekea chumbani, nikafunga mlango kwa ndani, sababu ni kweli nilikuwa sitaki kuongea tena. Nikakaa ndani nikafikiria nafanya nini, na hapo nishapewa muda wa kujiandaa ili niweze kwenda shirikani na kujaza hizo fomu kwa ajili ya kuingia sasa rasmi shirikani. Nitafanyeje huku baba na mama hawataki kusikia? Yaani nijikuta nikijiwazia kimoyomoyo kuwa effort zote nilizofanya zimeenda bure, misaada yote niliyosaidiwa imeenda bure. Ikabidi nimtafute tena rafiki yangu Amani, nikamshirikisha. Nilivyomshirikisha akaniambia, yani nilikosea, ilitakiwa mwanzo kabla sijaanza zile process zote nilizokuwa nimeanza ningewashirikisha, lakini nimechelewa, kwa itakuwaje? Akaniuliza sasa, nikamwambia mwenyewe hapa nipo nachakata kichwa, sielewi. Akaniambia babako na mamako sio wanaenda kanisani? Nikamwambia ndio. Akaniambia okay, wewe cha kufanya nenda kaongea na paroko wa parokia yenu, anaweza kukusaidia. Nikasema nalo hilo ni wazo. Nikamshukuru pale, nikamwambia fresh, ngoja niangalie itakuwaje. Akakata simu. Alipokata simu, yani nikasema ni iwe jua iwe mvua, lazima niende shirikani. Nikaa nimepoa zangu hapo. Dogo akaja akagonga, nikamfungulia mlango. Akaniambia kaka pole. Nikamwambia usijali mdogo wangu, hii yote ina fight kwa ajili yako. Kweli mimi nataka niende shirikani, najua Mungu atanisaidia na nitaweza, japo sitakuwa mchango, yani sitakuwa na mchango mkubwa katika hii familia, lakini naamini nitakusaidia mdogo wangu. Alinikumbatia akaniambia, kaka, nakuombea uweze kufanikiwa. Nikamwambia you are my hope, naamini maombi yako Mungu atasikia sana na anasikia vizuri, atanisaidia. Baada hapo akaondoka zake kuendelea na mambo yake. Yani nikaa nimekaa sasa, kunawaza jinsi sasa kumface yule paroko, sababu ni mkali, sio poa. Yani naanza jianzaje kumwingilia. Nikawaza nikasema hapa kesho niibuke tu kule ofisini kwake, sababu najua kule atakuwa peke yake, akinichamba akinifanya nini, potelea mbali, ila kikubwa nitakuwa nimemwambia ile haja ya moyo wangu. Kama anaweza kunisaidia nisaidie, akishindwa basi. Siku iliyofuata sasa nikajiandaa vizuri, ile natoka Nikakutana na bi mkubwa, akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia jamani mama, yaani mimi nisiende hata kutembea, nisiende hata kuwasalimia rafiki zangu. Akaniambia wewe jiangalie sana, yaani endelea tu kupalamia vitu ambavyo havina faida katika maisha yako, endelea. Nikamwangalia, nikaondoka zangu, sikumjibu, nikaondoka zangu, nikaenda moja kwa moja parokiani. Nilipofika kule kweli nilimkuta paroko yupo ofisini kwake, nikaomba niongee naye, akaniruhusu, akaniita ofisini ndani. Nikaingia, nikamsalimia, shikamoo paroko. Akajibu marahaba, niambie kijana. Nikamwambia samahani, mimi nina shida. Shida yangu ni kwamba natamani kwenda shirikani, natamani kusomea upadre, na hii kitu ipo ndani ya moyo wangu, na prosesi zote za kwenda shirikani nimezifanya, nimekubaliwa na nimepewa wiki moja ya kujiandaa. Hiyo wiki ambayo nitatumia kujaza fomu, ambayo hiyo fomu inatakiwa pia nilete na hapa mnijazie, lakini nina changamoto. Yaani alikuwa amekaa kwa makini anasikiliza. Akaniambia he, endelea. Nikamwambia changamoto yangu ni baba na mama yangu hawataki kabisa kusikia mimi naenda kusomea upadre, yaani hawataki kusikia, na mimi hayo ni matamanio yangu ya moyo wangu, ni moja ya ndoto zangu ilikuwa ni hiyo, kuwa padre. Naomba unisaidie, nitafanyeje ili niweze kuwashawishi? Naomba nisaidie hata kuongea nao waweze kuelewa. Aliniangalia akaniuliza, kwa wewe na mtazamo wako unaonaje? Ufate moyo wako au umpuuze babako na mamako uende kwenye hiyo haja ya moyo wako? Nikaambia sijakuelewa. Narudia tena, wewe kwa mtazamo wako unaonaje? Ufuate haja ya moyo wako au uwaache, yani uwapuuze baba na mama yako ufuate hicho, au ubaki tu nyumbani kama unavyotaka? Nikamwambia mimi kubaki nyumbani kiukweli sitamani na siwezi. Mimi natamani kwa sababu nimehangaika sana kuipata hiyo nafasi, nimeteseka sana kuipata hiyo nafasi. Nikisema sasa hivi niiache, Itaniwia ugumu kuja kuipata tena. Akaniambia, oh, ko wewe kilichokuleta hapa, yaani shida yako hasa ni nini? Nikamwambia mimi shida yangu, naomba unisaidie kuongea na wazazi wangu ili waweze kunikubalia. Akaniambia okay, usijali, nitakusaidia. Na huko mambo nilipoti lini? Nikaambia Jumamosi ya wiki inayofuata. Akaniambia okay, sawa, nitakusaidia. Nikamshukuru pale, akanipa mkono, nikaondoka. Baada ya kuondoka, yani sikutaka kujichanganya na watu wowote au na mtu yeyote. Nikapitiza moja kwa moja nyumbani. Nilipopitiza nyumbani kama kawaida, nikapita zangu huyo chumbani. Yaani sikutaka discussion na mtu yoyote. Nilifika chumbani nikawapigia wale rafiki zangu ambao tunacheza nao ule mchezo wa kikoba. Nilipowapigia nikawaomba nitoe hela. Wakanikubalia. Nilikuwa yani niliweka, ilikuwa ishafika milioni 2.5. Kwa hiyo nikaiomba yote. Wakaniuliza, sasa kwani unatoa yote? Bakiza hata kidogo, huwezi jua ya Mungu mengi. Akiba haiozi. Unajua nilikaa nilifikiria. Nikamwambia fresh, naombeni nibakize la milioni 1. Milioni 1.5 nitoe, milioni 1 ibaki. Wakakubali. Walivyokubali wakanipa hela yangu, walivyonipa nikatenga hela kidogo kwa ajili ya kumpa dogo, nyingine kwa ajili ya mimi kunisaidia huko ninakoenda. Yaani hapo sijajibiwa na wala yaani wazazi hawaja confirm, lakini mimi nishaanza kujiandaa. Yaani liwalo na liwe. Zikapita siku mbili, nikaona kimya. Paroko yani hajaonyesha ushirikiano wowote. Sasa nikaa najiuliza au kasahau nini? Lakini ile yani ule muda nimekaa nafikiria, hodi ikawa imegongwa huko nje. Alikuwa ni paroko na sister ambaye wanakaa yani ni karibu, yani ni masista wa parokia yetu. Akafika pale akakaribishwa, akaingia ndani. Sema namshukuru Mungu siku hiyo na baba naye alikuwepo. Wakawa wamefika pale, wakakaribishwa vizuri, wakawa wanaongea sasa, wakawa wananidiscuss. Nilikuwa sisikii. Yaani kila nikijaribu kuweka kutega sikio hivi dirishani, wapi, hamna hata neno moja ambalo nalinyaka. Da. Lakini baada ya muda mama akaja akaniita. Alivyoniita, yaani sikujua aliongeaje ongeaje nao, sikujua yaani alitumia njia gani ya kuwashawishi. Nilivyofika pale Nikamsalimia paroko, nikamsalimia na sister. Nilivyowasalimia, paroko akaniambia, dogo, jiandae basi. Hiyo Jumamosi na mimi naelekea huko Morogoro. Kwa hiyo tutaenda wote. Nikasema asante Mungu, nimepata tai kitonga. Haya, baba na mama wakawa wamenikazia macho wananiangalia. Yaani sielewi walishawishiwaje. Baada hapo paroko ameaga akaondoka na sister. Tukabaki sasa sisi nyumbani. Akaanza mama kulalamika. Yaani watoto wengine hata salamu na matatizo gani? Kwa kama ukatushtaki na kwa paroko. Umeridhika? Umefurahi? Sawa. Nenda. Yaani utakapotoa mguu, sijui hivyo vitu vyako vyote nitakujazia. Kama kuna vitu vya kusaini, kama kuna vitu sijui vya nini, nitakufanyia. Lakini unapotoa mguu wako kwenye nyumba kwenda huko unakoenda, kaa ukijua hujaacha mama nyumbani. Narudia tena, unapotoa mguu wako hapa kwenda huko unakoenda, kaa ukijua hujaacha mama nyumbani. Sasa nikamwambia mama, hayo maneno magumu ya kuniambia mimi yametoka wapi? Yaani kitendo cha mimi kwenda kusoma, kitendo cha mimi kwenda kutafuta maisha, yaani kujitafutia maisha, kitendo cha mimi kwenda kutimiza ndoto zangu imekuwa kero. Okay, unataka nibaki tena hapa nyumbani, nafanya nini? Na wenyewe unaona hamna ajira, hamna kitu chochote. Haya, nabaki hapa nafanya nini? Au unapenda kila siku unapoingia ndani unatoka unanisema, unapoingia ndani unatoka unanisema. Ndo raha yako, si ndio? Mnipumzishe basi. Yaani hamtaki hata kunipa chance na mimi ni feel. Nipumzisheni basi. Aliniangalia juu mpaka chini, akanifyonza, akaondoka. Yaani nilijikuta nimeingia tena kwenye mtihani mwingine. Yaani ujue mpaka nikaa najilaumu kwa nini nimezaliwa kwenye familia. Kwa nini nimezaliwa kwenye familia ambayo wanataka sisi tufuate wao wanachotaka, kitu ambacho yaani hatuoni mwelekeo wake, hatuoni tunaelekea wapi. Yaani ni kama kesho yetu ilivyo, hatujui ipoje, ndivyo wao wanavyotaka mimi niishi. Baba kuongea chochote, alisimama akaondoka. Nikasema potelea mbali, mmenikana hamjanikana, acha nikatimize ndoto zangu, acha nikatimize kile Mungu anataka mimi nifanye. Nikaondoka zangu nikarudi chumbani. Ikasa nimekaa, nikamshirikisha tena yule Amani. Yaani yule ndo mtu alikuwa yani Kitu kikinikalia hapa shingoni, natafuta mtu wa kumtemea ili yani angalau nipunguze stress, sababu najua hata kisaikolojia siko sawa, na hawa wazazi ndo wanazidi kunichanganya. Kwa ile nikikaa nikitema ile nyongo kwa amani, roho yangu inasuhuzika. Nikamsimulia, nilivyomsimulia akaniambia usikate tamaa, wewe cha kufanya zidi kuwaombea kwa Mungu, watajirudi wenyewe. Yaani wewe hamna haja ya kusema sijui upigizane nao kelele, wajibishe sijui a. Hakuna mzazi ambaye anakubali kumwona mwanae anaenda kuishi maisha ya useja. Yaani unaenda kuishi maisha ambayo humletei wajukuu, huendelezi ukoo, hamna. Yaani watu wazazi au watu wenye huo uelewa ni wachache sana. Labda kwenye 100 unaweza kukuta labda ni familia moja, au wengine unakuta wanataka watoto wao waingie kwenye mashirika mbalimbali, labda kwa sababu ya wanataka zile show off kuwa na sisi familia yetu kuonekana hata kuna nini, kuna kiongozi wa kanisa. Lakini wewe hiyo kitu ipo moyoni mwako, haijalishi wataongea nini, haijalishi watasema nini, wewe shikilia msimamo wako. Kama huyo Mungu ambaye amekupigania mpaka hapo ulipofika, ndio huyo huyo Mungu atakaye kupigania wewe kuwarudisha wazazi wako kwako. Usiwalaumu na wala usiweke kinyongo nao. Yaani wewe ishi kama hakijatokea kitu, ila usisite kuwajulia hali, usisite kuwatafuta, hata kama wakizima simu. Yaani fanya juu chini, uwe unajua hali zao. Ujue maneno ya amani yalinifanya nijisikie vizuri. Nikasema Mungu, asante hata umenipa huyu rafiki, maana sijui sasa hivi nahisi ningekuwa nishakata tamaa na nishaacha, lakini huyu rafiki yangu, yani kile nitakachomshirikisha lazima anisaidie kimawazo kwa njia moja au nyingine. Nikamwambia asante, asante sana brother, naamini tutakutana, maana hapo Jumamosi sio mbali. Akaniambia karibu sana, yani karibu sana. Nikamwambia sawa. Basi siku zikazidi kwenda. Ilivyofika Jumamosi, yani ilivyofika Ijumaa kwanza jioni, paroko alinitafuta. Alivyonitafuta akaniambia muda wa kuondoka na anikute wapi, na alinielekeza yani vitu vya kubeba, yani vile vya muhimu, yani kule havihitajiki vitu vingi, ni vitu tu vya muhimu ambavyo unahisi kabisa hivi hichi ni cha muhimu. Ilipofika siku ya safari, nikafanya kama paroko alivyoniambia, nikasimama, akaja akanipitia. Safari ya Morogoro ikaanza. Kwenye gari tulikuwa tunapiga stori mbalimbali. Saa akananiuliza, Shirika ulilochagua ni zuri. Akaniuliza tena, uko tayari kabisa kuishi maisha ya useja? Nikamwambia niko tayari. Akasema sawa, karibu. Je, unajua mpaka uwe padri unatakiwa ukae miaka mingapi shirikani? Nikamwambia ndio, najua. Akaniambia miaka mingapi? Nikamwambia miaka 4 ya malezi, miaka 3 ya filosofi na miaka 3 ya mitatu ni minne, sio mitatu, ya theology. Akaniambia so hiyo miaka yote uko tayari kukaa na kuivumilia? Wakati huko wenzako watakuwa tayari wana familia zao, wengine watakuwa wanafanya starehe mbalimbali. Nikamwambia mimi niko tayari, haijalishi ni miaka 20, haijalishi ni miaka mingapi, hiyo 11 ni michache sana. Nitaishi na namuomba Mungu anisaidie. Alicheka akasema sawa, niko tayari kukusaidia sababu tangu nije parokiani kwenu sija kusikia kijana yoyote katoka kaingia kwenye hii kitu. Wewe ni wa kwanza na umenipa moyo, umenifanya nijisikie vizuri. Kwa hiyo na mimi niko tayari kusaidia ili kuiheshimisha parokia yetu. Unajua nilijikuta na furaha. Nikamwambia asante, asante sana. Alinielekeza baadhi ya mambo, akanielekeza vitu ambavyo vinaweza vikanitoa shirikani. Nikamwambia sawa. Akaniambia kwa tatizo lolote usisite kuniambia, changamoto yoyote usisite kuniambia, nitakusaidia. Nikamwambia sawa. Tulitembea takriban masaa 4 mpaka kufika tulikokuwa tunaelekea. Baada ya hapo tukaenda sasa kwenye hilo shirika Makapteni. Tulivyofika nilipokelewa vizuri tu, nilivyopokelewa yani nikaonyeshwa mazingira, nikaonyeshwa yani vitu vya muhimu sijui nini, nikaonyeshwa, nikaelekezwa. Nilivyoelekezwa kweli maisha mapya yakaanza shirikani. Nipo pale shirikani, sio kwamba niko vizuri, siko vizuri. Yaani kuna kitu bado ambacho kinanitafuna. Yaani nahisi nikikitema naweza nikajisikia vizuri. Nikajiuliza hichi kitu nitatema kwa nani? Nani anaweza akawa msiri wangu? Sawa, Amani amenisaidia na anazidi kunisaidia, lakini kwenye hii sitaweza kumwamini. Yaani ujue kila Kila nikikaa idle mwenyewe, sababu kule ni kila mtu na chumba chake huku shirikani, tofauti na kule nyumbani. Kule nyumbani sawa nilikuwa na chumba changu, lakini zile movement, sijui dogo kaingia katoka, mama kaingia katoka, huku hamna vurugu yoyote, yaani hamna movement za kudisturb, zaidi tu ya wewe kufanya kazi za shirika, kufanya michezo, sijui kufanya nini, yale majukumu na utume unaopewa na shirika, unaopangiwa basi. Lakini kila nikikaa peke yangu, yani bado mawazo yananirudisha kule nyuma. Kila nikikaa peke yangu, yani nikaa kama vile yani nimeharibika kisaikolojia. Kwa hapo nahitaji psychologist ambaye anaweza kukaa na mimi, akaongea na mimi, akanicancel vizuri, akili yangu ikakaa sawa. Nimekaa, yani kila nikiwaza nitafute nisitafute, wapi kuna kitu kinaambia usitafute, kuna kitu yani ni fululu fululu. Nikaa nimekaa, lakini nikaa naumia mwenyewe. Muda mwingine najikuta nalia, muda mwingine najikuta ni mpaka kuna siku nimekaa kama miezi 3, mkuu wa shirika akaniita, akaniambia, mdogo wangu una shida gani? Nikamwambia hapana, sina shida yoyote, ila nahisi tu naumwa. Akaniambia, hivi unajua kwamba wanaume hata kama tukiwa tunaumwa huwa hatulii? Nikamwambia sawa, naomba nisamehe. Akaniambia hujanikosea, mimi nimekwambia tu usijali, tafuta blaza uliyemzoea akusindikize hospitali ukatibiwe. Kweli, sababu nilikuwa nimepata marafiki wapya tofauti na Amani, kuna wengine pia ambao niliwapata. Kwa hiyo nikamwomba mmoja akanisindikiza nikaenda hospitali. Nilipofika hospitali, mle sinaingia peke yangu hospitali kwa dokta. Nikamwomba dokta anisaidie kuniangalia na huku nyuma kama niko sawa. Kweli nikafanya vipimo, nilipofanya vipimo nikaangaliwa na huku nyuma, akaniambia uko poa. Nikashukuru. Akaniambia lakini nahisi ni typhoid pia inakusumbua. Nikapewa dawa, nikapewa maelekezo hapo ya kutumia. Baada hapo tukarudi shirikani. Tulivyorudi kule nikaulizwa, nikaambiwa ni typhoid. Basi maisha yakaendelea. Natoka pale na kufanya utume, kuwatembelea wagonjwa, kusaidia watoto, yani kazi nyingi nyingi ambazo hizo kazi nikikaa nikifikiria ni bora hata ningekuja huku tangu muda mrefu sana kuliko nilivyokuwa mtaani mpaka nikafanyiwa vitu ambavyo hata Mungu hapendi. Nikaa najitahidi kuepuka vishawishi vya wanawake, nikaa najitahidi nikae mbali na watoto wa kike. Kweli Mungu alikuwa ananisaidia. Muda wa kusali naenda kusali, muda wa kuabudu naenda kuabudu, muda wa chakula naenda kula. Na siku zote usije, yani mtu asije akakudanganya akakwambia watu wanaoishi mashirikani Au watu wanaoishi wanaosomea upadri au wanao masista au sijui mabraza au sijui mafrateli, kwamba maisha wanayoishi ni maisha tu ya kukaa, kula, kulala. Hapana. Wengi wao source of income huwa wanazitengeneza wao. Kunakuwa na mashamba, kunakuwa na mifugo, kunakuwa na vitu mbalimbali ambavyo hivyo vitu vinawasaidia wao kupata kipato. Mungu alijalia nikamaliza mwaka wa kwanza bila longolongo, bila shida yoyote. Japo bado kichwa changu ile picha bado haijatoka. Mwaka wa pili ukakata na wenyewe, lakini haya makosa madogo madogo, sijui hizi misunderstanding na watu, yaani nilikuwa najaribu kuziepuka nisiwe nazo, kwa sababu najua nilikotoka. Ulivyofika mwaka wa tatu na yenyewe ukapita, mwaka wa nne ukapita, ukafika sasa mwaka wa mimi kwenda shule, nikaanze philosophy. Kweli applications zikafanyika, sababu shirika ndio wanafanya applications zikafanyika, kila kitu. Nikaanza chuo cha Jordan University College ambacho chenyewe yani hakipo mbali na shirika letu, ni hapo hapo maeneo. Nikaanza kusoma, nimesoma kiukweli, majaribu yapo, majaribu yapo sana, sababu chuo ninachosoma sio kwamba ni cha boys tu, ni cha mixture. Kuna wadada wazuri, kuna masista wazuri, yani kuna vitu vingi tafulani. Nimesoma semester ya kwanza. Sasa kile kilikizo cha semester ya kwanza, matokeo yanakuja kutoka ni sawa, tunasoma masomo 10. Kuna masomo ambayo nilifeli kiukweli, sio kwamba nipata sapu lao, la hasha, ila nilipata C. Mkuu wa shirika aliniita, akakaa na mimi, akasana niuliza kama kuna tatizo, yani imekuwaje, sababu yeye hakutarajia ile. Nikaongea naye tu pale, japo kuna kitu kinanisukuma niongee naye ili nisaidiwe, labda akili yangu inaweza ikawa sawa, lakini wapi, yani kila nikijaribu mdomo wangu unakuwa mzito. Nikasema naweza nikasema nikaja nikafukuzwa, naweza nikasema nikaja nikasema potelea mbali, acha tu nitafute mtu ambaye anaweza akanisaidia. Kweli nikakaa, kila nikisema niende kwa walimu wa pale, sababu hapa chuo kuna walimu wa psychology ambao wenyewe wanafanya counseling kwa wanafunzi vizuri sana na hailipiwi, ni bure. Nitaenda nitaanzaje? Na hao wanajua kabisa mimi ni fratel, na kiapo kule nishapiga kiapo cha kwanza.
Yaani nilikaa naumiza sana kichwa. Nikasema potelea mbali. Hapa ni kwenda tu kumuomba baba mlezi. Nimueleze kitu kinachonisumbua. Labda masomo yangu yanaweza yakawa, yani semester inayofuata yanaweza yakaja vizuri. Tumekaa, tulivyokuwa tunakaribia sasa kufungua chuo, ikabidi sasa nimuombe appointment baba padri huyo. Nikamuomba, nilivyomuomba akanikubalia, akapanga muda ambao yeye atakuwa free, ambao ana uwezo wa kuongea na mimi. Nikamwambia, lakini baba, mimi sio kwamba nahitaji dakika 2 au dakika 5, nahitaji muda mrefu wa kuongea na wewe. Akaniambia, vipi, kwani kuna tatizo kubwa au umeshindwa? Nikamwambia hapana, sijashindwa. Sababu yeye mawazo yake yote ajue mimi yani nataka niache ubraza ufrateli niingie duniani, yani nijichanganye na mambo ya dunia. Nikamwambia hapana, ila tu nina shida. Akaniambia sawa, baadaye kama utapenda iwe usiku after mass au ile saa 12, not saa 12, saa 10, ule muda wa michezo ambapo watu wanakuwa wameenda kwenye michezo, ule muda kunakuwa pia kumetulia. Nikamwambia bora saa 10, sababu unajua hiyo saa 10 kuna watu watakuwa wanafanya shughuli za hapa na hapo, kuna watu watakuwa kwenye michezo. Kwa huo muda mimi ndo nitatumia kuongea na baba ili aweze kunisaidia. Akaniambia sawa, hamna shida. Haya, hatimaye saa 10 ikafika. Akaniambia tukakae wapi, sababu kulikuwa na hizi roto na pia kuna miti matunda ambao zina vimvuli vizuri sana, ambao watu wanaweza mkakaa mkasoma au mkapiga story au mkawa mnabadilishana mawazo. Na pia kuna library reading, ambayo hiyo reading mara nyingi huwa tunatumia discussion na kusoma wakati wa usiku hata mchana. Basi mimi nika prefer tukakae kwenye miti, kule ndo kuzuri. Akasema hamna shida. Akaniambia kachukue viti uweke pale, uchukue na meza uweke. Nikaingia ndani nikaandaa, nikachukua viti viwili nikavibeba nikavipeleka, nikarudia meza nikachukua nikaipeleka, tukawa tumekaa sasa. Sasa jinsi ya kuanza sielewi naanzeje. Akaniambia Michael, ehe, niambie. Nikamwambia baba, cha kwanza naomba unisamehe, naomba unisamehe. Yaani sielewi hata nianzie wapi au niishie wapi, sababu kuna kitu ambacho kinanisumbua sana. Huu ni mwaka wa 5 sasa, naelekea wa 6. Hichi kitu hakijatoka akilini mwangu. Kila nikikumbuka, muda mwingine kichwa kinaniuma sana, kinaniuma sana. Yaani nilikuwa najikaza ili machozi yasitoke, sababu kila nikikumbuka hicho kitu machozi yananitoka, naishiwa nguvu. Yaani Nishie kulazwa takriban kama mara 3 hivi nikiwa papa shirikani, lakini walikuwa hawajui tatizo ni nini. Kumbe ni hiyo kitu tu nikiwaza, yani inanisababishia mimi kuanguka. Nikamwambia nina tatizo ambalo nahisi linanitafuna na nisipotafuta mtu wa kunisaidia litazidi kunitafuna. Nikaambia mimi kipindi nipo nyumbani kabla sijamaliza chuo, baada ya kumaliza chuo kuna changamoto niliipata ambayo nilijikuta nalia, ambayo inaniumiza mpaka leo. Kila nikijaribu kujikaza huwa nashindwa. Baba, naomba nisaidie, natamani nitimize ndoto. Akaniambia, Michael, jikaze, mtoto wa kiume huwa halii. Yani hamna kauli ambayo nikiisikiaga huwa naumia kama mtoto wa kiume huwa halii. Wakati mimi yani machozi yakinitoka ndo huwa najiona afadhali kuliko nikakaa na machozi nikana ya kugumia. Nikamwambia sawa, lakini ukweli ni kwamba mimi nilipomaliza chuo niliwahi kubakwa. Akaniambia what? Nikamwambia ndio. Na hiyo kitu ndio inanitesa sana, inaniumiza. Na kinachoniumiza zaidi ni kwamba hao watu walionibaka na babangu pia alikuwepo. Akaniambia, Michael, ujue sikuelewi. Nikamwambia ndio hivyo, hii kitu inaniumiza sana. Na sio kwamba nina mahusiano mazuri na babangu, hapana. Japo nilimwambia sawa, nimemsamehe, lakini rohoni mwangu kuna kitu hakitaki kutoka. Kuna kitu kimenikaba, nini kinanisukuma nilipize kisasi, na mimi sitaki. Sababu nataka niachilie roho yangu iwe safi, nataka niachilie niweze kutimiza malengo yangu na ndoto zangu. Yani nilimwona amevua miwani kaiweka kwenye meza, akasema nayo hii ni kubwa kuliko. Akasema kusa, kwa nini umekaa na hiyo kitu muda mrefu hivyo? Nikamwambia niliogopa kusema sababu nilijua ningewashirikisha mngenifukuza shirikani. Alitabasamu akaniambia, ehe, leo kilichokusukuma ni nini mpaka ukaja kusema?
Nilishusha pumzi. Nikamwambia najiona mzito sana. Najiona mtu ambaye nashindwa kutembea. Kila napotembea nahisi kuna watu wamenizunguka, wananisomea. Kuna watu wamekaa wananicheka. Kila nikitaka kusema kuna roho inakuja inaniambia ukisema tu unafukuzwa shirikani, na mimi sitaki kutoka shirikani. Akanijibu baba, sawa, usijali. Hapa sasa mimi kukusaidia naweza nikakusaidia, lakini ni lazima niongee na wenzangu, sababu hapo unahitaji mwanasaikolojia mkubwa tu ambaye anaweza akakucancel vizuri. Na nikisema hiyo kazi niifanye peke yangu, ikifika hatua ya kumlipa mwanasaikolojia sina pa kutoa hela, inahitajika hela, na wewe unajua hiyo hela lazima itoke nini shirikani, na hiyo hela lazima ipigiwe nini, ijulikane nina kufanya nini. Kwa sasa nikasema kuwa mimi nachukua maamuzi mkononi ya kusema kuwa na kutafutia psychologist ya kutibu ni uongo. Niliguna. Nikamwambia au tuache tu, nizidi kumwomba Mungu tuone nitaishia wapi. Akaniambia hata Mungu alisema jisaidieni na mimi nitawasaidia. Haya, wewe unaenda kukaa ujisaidii, afu unataka msaada wa Mungu, unataka nini? Nikamwambia sawa, asante, naomba unisaidie tu. Akaniambia usijali. Akaniambia sasa hivi nataka ujiunge na timu ya volleyball, fanya juu chini, kama hujui kucheza jifunze. Kila saa 10 ndio nakukuta uwanjani. Alafu sasa hivi vitu vingine ambavyo sijui vya mwanasaikolojia nitakujibu kesho. Kwa leo naweza nikakudanganya. Hamna kitu kinatoka, hamna kitu kinaingia. Naweza nikakudanganya. Nikamjibu hamna shida, asante sana. Akaambia usijali. Siku zikazidi kwenda. Kuna siku tu nikaambiwa na mkuu wa kituo kuna kikao ambacho kitafanyika siku ya Jumapili saa 7 mchana, na mimi nahitajika niwemo kwenye hicho kikao. Kweli hiyo siku ilipofika nimeenda kwenye hicho kikao, na walikuwa yani hicho kikao direct kilikuwa kinanihusu mimi na sio mtu mwingine. Nikafika kule, wakaanza sasa kuniuliza maswali kuhusu hiyo kuingiliwa kinyume na maumbile, kubakwa. Wakaniuliza ilikuwaje kuwaje, nikawasimulia. Nilivyowasimulia, tunajua tena Waafrika wengi sisi ni matomaso. Kwao kuna baadhi walihisi kuwa huo mchezo mimi huwa naufanya. Kuna baadhi walioniamini, Kwa kuna baadhi ambao walikuwa wanataka mimi nitoke shirikani, yaani niondoke kabisa shirikani, niache. Kuna mmoja akapendekeza akasema, sawa, kuna baadhi mnasema bado anaendelea na huo mchezo, mnaonaje tumpeleke akapime? Akipima majibu yakitoka ndio tutajua ataondoka au atabaki hapa. Wakakubaliana sawa sawa, wakaniambia Jumatatu, kwa sababu chuo tayari kilikuwa kishafunguliwa. Kwa Jumatatu mimi nisiende chuo, niende hospitali kwa ajili ya hivyo vipimo. Mimi nikakubali isiwe kesi. Tukawa tumeenda, sababu nilipelekwa na mzee mmoja ambaye ndo alikuwa anashadadia sana. Nifanyeje? Niondoke, no need ya kupima wala nini. Lakini kuna wale ambao walikuwa wanashadadia nipime ili wapate uhakika. Maana yule alikuwa ashaanza kuhisi kuwa mimi napenda vya nyuma, kumbe hata mwenzake niliumia. Tukawa tumeenda hospitali, kwenda hospitali nikaenda nikapimwa. Nilivyopimwa, yani kilichonipeleka pale ni kitu kimoja, lakini sasa nilipimwa magonjwa yote. Hivi unafahamu yote? Yaani yote, ili kuhakikisha kuwa mimi ni mzima au sio mzima, magonjwa yote. Kwa hiyo baada ya kupima hapo, tukakaa tunasubiria majibu. Majibu yalivyotoka, yule mzee hakuniruhusu hata mimi nijue ambaye nimehusika. Kwa yakafungwa, yalivyofungwa yale yalibanwa vizuri. Akasema hautakiwi kujua wala mimi sitakiwi kujua. Haya majibu yanaenda kusomwa wapi? Mbele ya baraza ambayo sasa ndio itakiwa likae Jumanne. Nikasema sawa, hamna shida. Tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akakabidhisha ile bahasha. Ilipofika saa kesho yake, kama kawaida, baada ya chakula cha mchana, wakaniambia nahitajika tena kwenye kikao. Nikaenda. Kufika kule nikaambiwa majibu yametoka na hakuna anayejua humo ndani majibu yakoje. Najua utakuwa umeshangaa sana. Na baada ya kupimwa vipimo vingine, hii ni kwamba tunataka tujihakikishie kuwa wewe ni mzima, usije ukajisikia vibaya. Nikamwambia hamna shida, hamna shida, mimi niko tayari kwa lolote. Wakaniambia sawa, majibu haya hapa. Kabla tujafungua, labda tukuulize kwa mara ya mwisho, ni kweli ulifanyiwa kitendo cha kinyama au huo ulikuwa ni mchezo wako? Nikamwambia hapana, haukuwa mchezo wangu, ila nilifanyiwa kitendo cha kinyama, na hicho kitendo kilifanyika na watu watano akiwemo na babangu. Mmoja akaniuliza, ilikuwaje mpaka babako akakufanyia hivyo? Nikamwambia hata mimi sijui, Ilikuwaje? Lakini nilijikuta tu nipo kwenye hiyo situation. Na hiyo ilikuwa ni moja ya kazi za baba huko alikokuwa anafanyia kazi. Wakasema haya, sawa. Yale majibu alikuwa nayo mkurugenzi, akayafungua. Alivyoyafungua akaa anasoma sasa. Mwisho wa sehemu ya 3 ni mwanzo wa sehemu ya 4. Je, majibu yatakuwa yametokaje? Na je, Michael ataendelea na moja ya ndoto zake kusomea upadri au ndo ndoto imeishia hapo hapo? Usahau kusubscribe, kulike na comment. Bye. I love you.